Bwana, baada ya ushindi mnono ambao Simba Sports wameupata wakiwa ugenini mabao 5-2 katika ardhi ya Kaitaba kule mkoani Kagera, katika wilaya ya Bukoba, Simba Sports Club wanazidi kuwasha moto kwelikweli msimu huu na wanaonyesha dhahiri ya kwamba uongozi wao na rais wa heshima pamoja na mwekezaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Mohamed Dewji hakubugi wala hakukurupuka katika usajili ambao waliufanya katika dirisha kubwa. Simba Sports Club kwenye moto kwelikweli, mchezo leo ambao hakuna mwanasoka yoyote, mpenda soka yoyote Tanzania ambaye ameushuhudia mchezo huu akatoa madhaifu ya kusema ya kwamba Simba imecheza vibaya. Yaani leo ukipita kwenye media, ukipita kwenye peji mbalimbali, watakwambia Simba imewasha moto. Lakini sio kuwasha tu, wengi wanasifia hata wachezaji ambao wamecheza mchezo huo. Mmoja kati ya mchezaji ambaye leo ilikuwa mechi yake ya kwanza kabisa katika kuitumikia timu ya wekundu wa Msimbazi, Elie Mpanzu, alikuwa katika kiwango bora mechi ya kwanza, kiwango bora, ufundi mwingi, na leo wana Simba na wachambuzi wanatoka uwanjani wakiliimba jina lake kwamba huyu ni mchezaji bora na Simba wamepata chaguo sahihi katika timu yao. Lakini pia mmoja kati ya mchezaji ambaye ana mwendelezo mzuri kwa siku za usoni ndani ya Simba Sports Club, namzungumzia John Ahoua. Charles John Ahoua anaendelea kuonyesha makali yake ndani ya Yanga, ya Simba, eti Yanga tena ndani ya Simba Sports Club. Leo anaibuka kuwa mchezaji bora wa mchezo. Najua hii ni kawaida kwake, tayari ameshazichukua kadhaa msimu huu wa ligi tokea ulipoanzia. Leo anachukua nyingine. Hii imemfanya tajiri Mohamed Dewji kufunguka maneno mazito. Sasa Mohamed Dewji ameongea baada ya matukio ya ushindi leo na ametoa pongezi kwa wachezaji wa Simba Sports, lakini pia amewapongeza mashabiki wa Simba wale ambao wanaendelea kuiunga timu yao mkono popote ambapo itakuwa, yani popote pale ambapo Simba inacheza, basi katika taifa hili la Tanzania, basi wao wanakuwa kama wako nyumbani, kutokana na mashabiki walivyokuwa na imani kubwa na timu yao kwa sasa hivi, mashabiki walivyokuwa na uchu na mafanikio kwa timu yao kwa sasa hivi. Na ndio maana hata leo Mohamed Dewji amewapongeza mashabiki na kuambia wazi kwamba nyie ndio mnasababisha haya yote ya makuwa na matokeo mazuri kwa timu yenu. Hii imempeleka mbali zaidi Mohamed Dewji, na akasema kwamba naelewa wanasimba wengi kilio chenu, mnataka tuboreshe baadhi ya maeneo ambayo hayako sawa ndani ya Simba, na amewaahidi kuna wachezaji wawili ambao wanahusishwa sana dirisha hili dogo kutoka katika timu ya wekundu wa Msimbazi. Mohamed Dewji tajiri amewaahidi wanasimba kwamba wachezaji hao wako mbioni kusajiliwa na mazungumzo ya kunasa saini za wachezaji hao yanaendelea vizuri. Ukumbuke ya kwamba wachezaji ambao wanazungumzwa sana na Simba ni Faisal Salum Feitoto pamoja na Kipre Junior. Hao wanazungumzwa sana kutimkia katika timu hiyo. Kumbuke Kipre ambaye sasa hivi anatumikia kikosi cha MC Alger ya Algeria pamoja na Feitoto ambaye yuko Azam wanahusishwa mno, lakini pia sio kuhusishwa bali ni dau lao ambao linazungumzwa kama yani vilabu ambavyo vinataka wachezaji hao. Kipre, MC Alger, dau sio mchezo, lakini Mohamed Dewji anaeleza ya kwamba kwake fedha sio shida. Yeye anayotaka ni kuitengeneza Simba, ni kuitengeneza Simba ambayo itaenda kushindana ndani ya Afrika, sio Tanzania, ndani ya Afrika. Ni kutengeneza Simba ambayo itaenda kutoa kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo unaojua sasa hivi Simba wana alama 6 katika kombe la shirikisho barani Afrika. Pamoja ya kwamba wamefungana timu 3 alama, lakini Mohamed Dewji anataka kuongeza wachezaji pamoja ile Mpanzu ameanza na moto, lakini aongeze wachezaji ambao wataenda kufanikisha ndoto ya Simba kutimia ya kutoa kikombe cha Afrika. Na lipi hilo?
Ni kombe la shirikisho ambalo wako nalo msimu huu, ambalo Simba wanalitazama na kulitolea macho kwelikweli. Ni dhahiri unaweza ukasema ya kwamba Simba mwaka huu wamejipata, wanaye mwalimu mzuri, lakini hata kwa upande wa wachezaji kwa asilimia kubwa wamelamba dume, na wale wachache ambao wanaonekana Simba hawafanyi vizuri, basi ndio hao ambao wanahusishwa kuwapisha wengine ambao wataenda kuingia katika dirisha hili dogo la usajili. Leo gumzo ni Elie Mpanzu. Mohamed Dewji hakusita kumwaga maua kwa Elie Mpanzu. Amefurahishwa mno, anasema nimefurahishwa na kiwango ambacho amekionyesha Elie Mpanzu mechi yake ya kwanza, anacheza vizuri na wanasimba tumefurahi. Mohamed Dewji anasema hivyo, wanasimba tumefurahi. Ukiangalia namna ambavyo Mpanzu amecheza mchezo wa leo, unaweza kusema ni mchezaji ambaye tayari ameshacheza mechi kadhaa, yani mechi hata 4 5 huko. Namna ambavyo ameingia kwenye mfumo wa Simba mapema katika mchezo wa kwanza. Hii inaonyesha ya kwamba kwenye mazoezi, yani huko mazoezini alikuwa anauwasha kweli kweli, kwa sababu mechi ya kwanza inaonyesha kitu kikubwa hivi, ujue sio mchezo. Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji ambaye mkataba wake unaisha na sasa hivi inaonyesha kabisa anataka mkataba mpya. Yani kwa namna ambavyo Fabrice Luamba Ngoma anakiwasha, ni dhahiri anautafuta mkataba mpya ndani ya Simba Sports Club. Na hapa viongozi wa Simba sidhani kama wataluka, maana mwamba anaendelea kukiwasha vilivyo kwelikweli. Fabrice Luamba Ngoma. Huyo Steven Mukwala, strike refu kuliko goli. Mmoja kana mchezaji ambaye pia aliimbwa sana na wengi wakadhani ya kwamba Simba atakuwa amepoteana kumsajili Steven Desa Mukwala, lakini sasa hivi striker refu kuliko goli limeanza kujipata na linatupia kwelikweli. Leo katia kambani kamba mbili, furaha kwa wana Simba. Bwana, huu ni mwaka wa Simba, mwaka wa furaha wa Simba. Hata ukiangalia mwekezaji wao inaonekana ya kwamba ameweka nguvu kubwa kwa Simba na mashabiki wana imani kubwa na Simba. Ukiangalia msemaji wao anazidi kuwaaminisha mashabiki na wana Simba ya kwamba timu yetu ni nzuri, lakini hata timu yao haiwavunji moyo wana Simba katika mechi zao, haiwavunji moyo. Matokeo yanapatikana, tena sio kupatikana tu matokeo, matokeo mazuri yenye unono na mnofo kwelikweli yanapatikana. Hii inaonyesha ya kwamba ni dalili nzuri kwa Simba Sports msimu huu 24-25 katika kutetea mataji ambayo waliyapoteza katika misimu mitatu iliyopita. Habari njema ni kwamba tajiri amegusia usajili wa dirisha dogo, na wale wale ambao wanaimbwa kusajiliwa tajiri amewagusia. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa hicho ambacho tajiri amekizungumza, lakini pia usisite kuacha komenti yako, lakini pia zaidi utishe zaidi uwe fans wetu. Usisite pia kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe. Hiyo itakuwa ni muhimu zaidi, utatusupport na tutakuwa tukikuletea vitu moto moto, kwa sababu support yako ni muhimu sana. Mimi niseme asante sana.